So on Tuesday kuna news ilitokea, ilikuwa ni the Casavera Lounge, ilikuwa unajua ilikuwa fined, si ndio? Na apart from how kuwa fined, kuna chuo pia ilikuwa fined. Alafu kuna na hizi story zote zilitokea na story na kutumia picha za wasee ovyo ovyo. Especially maclubs za Kenya zinajulikana for hiyo. Unaendaga pale kujivinjari, umeshikilia ka drink kako, umetandikwa picha, this is where the party is happening. Sasa hiyo uko na uko, yeah.
Every Saturdays are like this. Uko like how you get.
Alafu unajua uko hapo kuna deni ya raya fulani na kuona in HD enjoying your drink.
Eh? Eh. Eh, ama umeomba nguo. Unajua kuna reo omba nguo.
Yeah. Yeah.
Inaenda nayo club jo.
Ama hujalipia.
Akumkira ego mambagangu.
Ilikuwa
Mimi nishaiva sijalipia jo.
Yeah. Akumkira
Kaambua
eh.
uliamua kwa nini kwanza ili?
yani wewe unang'aa.
Eh.
Yes.
Wewe unang'aa, mimi nafirisika.
Yeah.
Do you think it's fair?
So try kumagine. So kuna hiyo. Na alafu sasa kuna ingine ya kutumia watoi wa wase.
Eh.
Just cause mtoi wangu iko hiyo chuo yako haimaanishi napenda hiyo shule.
Mm.
I'm not supposed to advertise that school.
Mm.
So amekuwa akitumia pia picha za wase. You guys jo, unatembea pale una mtoi wako mpigwa picha imeandikwa for the best education.
Oh, kwa chuo. Mm. Eh.
So mtoi wako jo unajuaga he's not getting the best education. Haja ile unajuaga mtoto wangu, tuwafunze mtoto wangu vizuri.
Yeah.
Eh.
You guys, kuna boys fulani, mbuda fulani back in the days alikuwa anafunza French.
Yeah.
Alikufa tu majuzi like 5 years ago. So yeye alikuwa na go round akichukua mapicha za mastude, sana sana class 3. So yeye alikama pale chuo yetu Gishagi. Mimi nakuanga kwa book yake.
Yeah.
Na raya zingine mob kabisa.
Mm.
So sijui ilikuwa infringement of privacy.
Yeah, inakuwaga ni hiyo.
Mm.
Inakuwaga ni hiyo.
Juu hata siku sign kitu yote.
Mm.
Yeah, so saizi ma clubs zimeanza kututishia maisha ati wameweka hizo ma notice kwa mlango that you are entering an area where photos, videos and audio recordings are taken. You can unajua mkishaniambia audio recordings niko like what?
Eh.
Ike picha niko nayo, lakini audio ni kuchoma picha.
Because audio, yeah, audio recordings pia unaweza choma. Yeah. Cause you get audio unajua inakuwaga shida ni nini? You get unajua ukienda kwa club ile time unaenda pale juu unataka kujivinjari na birthday suit baadaye.
Mm.
So unajua there are words you can say that are shameful.
Mm. Mm.
Unajua?
Kabisa, kabisa.
Yeah, how you need that conversation to be very private.
Mm. You guy very very.
Yeah.
Ndio maana hata watu wanasema kwa DJ, ongeza mziki volume and then mpaka lights.
Yeah.
Hey, watu wanasemaga zima taa wewe, hatuko crusade.
Yeah.
Because watu wanataka darkness.
You get,
Watu
Alafu kitu
yeah.
wanataka
mbaya ni unajua ukibongesha msee kwa club, hizi club za Kenya, lazima ukaribie masikio.
Mm.
So hata kama unauliza mtu kitu kama naweza kaa hapa,
Mm. Mm.
Yeah.
as in, kuna msee hapa, inakaa ni kama mna whisper sweet nothings you
Mm. Mm.
Yeah, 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 yeah.
guys. Alafu pale ndio photographer ako like, catch a moment like this.
Only happen at. It's a party every day. Alafu ile nasema like one of our nini ni one of our loyal customers.
Alafu
Na sasa ni siku yako ya kwanza jo ikia.
Mm.
Sasa umekuwa na deni ya raya fulani kuangalia tu zile za yani buda jo.
Huh? Hey.
Yani wewe ni loyal customer. Mpaka washakujua buda.
Mm. Mm.
Ile tao yangu umeamua unijenge. Yani tao tu hapo, that's where you draw the line. Yeah. So kuna hiyo, but mimi as someone who used to be a mhuni, najua na nilikuwa na tabia za kihuni.
Mm.
One of the things ile at least I'm happy is this kulikuwa na tabia za kihuni, smartphones was not smartphoning.
Mm.
Najua that's one thing, eh?
Mm.
Hazikuwa zina zoom jo.
Alafu pia na vile tu Rapcha amesema, you guy, I used to be like a roach, you guy.
Eh.
Kuna pendaga the dark corners.
Eh.
Yeah.
Kwa klabu.
Yeah, hapo ndio naendaga tu.
Mm.
Guy, na negotiate. Alafu naangalia hivi nacheki kama ochi yuko kama yuko, you gonna try kupeleka kama mkono pale chini.
Eh.
Nione John kitembea pale, alafu nione kama niko like yes. Ah, you guys, let's go. Let's you guys are easy joke pale.
You guys, siku hizi hizo dark corners, hizo ndio photographer wanangoja.
Anazi expose.
Yeah.
Umeingia kwa kona moja iko na giza, unaona lens pale.
Alafu siku hizi today's phone, eh?
Eh. Eh?
Today's phone inachukua iko na hiyo night mode, you get.
Eh. Iko na
Tandikwa picha. Ni usiku lakini ka daytime.
eh. Unajua mi nimekuwaga na issue na kupiga walevi.
Yeah.
Because unajua raia mob zikilewa waga
Yeah.
Tuite hivyo.
zinachoma. Si ati ni uongo ama nini.
Yeah.
Unapata raia iko baka na demiezi kuwa naye siku ya kawaida.
Yeah, yeah.
Si unaelewa tu? Because imele.
Kiatu Pro Max.
So unapata raya ni young but imeshikilia mother design nyingine si ya kawaida. Alafu photographer bala elewe ni ulevi, anaona, this reveler is having fun.
He's reveling.
Revela.
Yeah, he's reveling. You guy, eh?
Yeah.
Alafu unajua wanaiwekaga bado ukiwa mlevi. Because hizo picha zinawekagwa like the same night.
Yeah.
So wewe ukiwa mlevi na before urudi sober, watu wenyu
Washaiona.
Before you come back to your senses.
washaiona. Unajua wanakuvutia na umelewa. Labda ume black out uko kwa hao, umelala.
'Cause so unasema clubs zinafaa kuwa kama drinks. Shati vile wasi usemaga you'll never see any drink ikiadvertisiwa na mlevi.
Yeah. Yeah.
Inakuwaga like the best whiskey. Cheki glass ushikilia hiyo, I'm hoping just jachoma. Yeah, the best whiskey whatever.
In glass, yeah?
Now I'm assuming whiskey like some small glass.
Okay. Oh, hiyo ni mango juice.
Hii ni mango juice. Yeah, I don't know. But I'm trying to say, yeah, ile like inakuwa ni Grant's whiskey ama Grant's waga ni Scotch.
Ni Grants.
Yeah? Ama so unapata gani some sober dude.
Ni Grants whiskey.
Yeah, haikuwagi ni raya fulani imechoma mpaka imevua shati jiko. Grant's whiskey knocks you out.
Eh? Eh.
Inafaa kuwa hivyo jo. Choma na raya ikuwe mlevi hapo.
Alafu another thing nini?
And then yeah.
Hizi club siku hizi kuna wale madem ni kama ni lazima kuwe kwa hiyo night, that hizo ma theme night every single night na dress code jo.
Yeah.
Yeah? Sijui kama wanakuanga strategically placed. Juu ukienda unaona like they in every table.
Yeah, wanakuwaga hivyo you guy.
Yeah, you can yeah.
Si ni ya kufanya mtoboke you guy. Yeah, mtatoboka aje bila kuona.
Saa shida ni you get.
Kuangalia dem pale jo nini ziko nje jo. Chakula ya watoto iko nje. Unafunika chakula ya watoto ya. Najua mimi. Ati usipofunika chakula ya watoto leo usiku utaniita baby.
Eh?
Yeah, you guy uko pale uko yeah, so but personally I feel like kunafaa kuwa na some sort of privacy, especially for dudes like mimi.
Eh?
Mi natetea dudes kama mimi. Dudes zile tulikuwa tunaendaga kwa club kutafuta ngono. Unajua mnaenda kutafuta drinks and party. Unajua tunatafuta ngono. Ngono waga ni scandal kushinda drink you guy. Unajua hivyo? You guy ukipatikana ukifungua chupa, it's a whole different thing ya kupatikana ukifungua belt.
Eh? Eh. Eh?
You guy.
Eh?
Belt inakuwaga like, hey,
Eh.
wacha nirudishe.
Juu sasa macho yako haiangalii drink.
Eh.
Yeah.
Kuna kitu
So,
God.
inakunywa. So ulikuwa niambia pia nini, like cause kuna nini, kuna club nilicheki ishaikuwa na picha yangu tukua maboys tukienda kuwatch ball, but nimeona ni kama they pulled it down.
yeah. Yeah.
So if I was planning to sue them, so ulikuwa niambia like I can sue them.
Yeah. Yeah, you can sue them. You can sue them, but the people, if the government gets involved, kuna hiyo sijui data protection and uangalio, kuna hiyo kitu ile maclub zimekuwa ziki break, kuna law wamekuwa ki break, I think ni ya data protection, si ndio? So gava kama vile Casavera Lounge wanaenda kutoa ile 1.85 million, haiendei raya specific, inaendea gava. Nacheki.
Kwa hivyo huo msee si alipeleka kesi.
Yes, so sasa wewe ukipeleka kesi, unaweza peleka kesi yako sasa pia civil lawsuit, ile sasa ni for damages. Mimi kama mkubwa wa kanisa nilionekana kwa club, nilikuwa nimeenda kuombea walevi, lakini sasa nikaonekana ni kama nashiriki kwa tabia za kihuni. Yeah?
Eh, hii guy ni risky because unajua bado kuna watu wengi sana hapa Kenya wenye wanavunja sheria.
Yeah.
Unajua kuna maconman first of all, wanacon wasee day and night. Kuna waizi wa robbery na hawa wasee wote wanakujaga club. So kuna watu wanaweza kusue na kuna raia zinaweza handle tu hiyo situation hapo.
Yeah. Yeah, yeah.
For example, raia ni wanted criminal huko Dandora, you guy. And then wewe umekam na kamera yako kiraya. Hii raia itacheka na wewe.
Yeah, Dandara.
Eh, ah, you guy. Inaiba tu hiyo kamera yako.
Yeah, yeah, yeah.
Eh, unasikia nipatie tu hizo picha mzee. Mimi sitaki kujua, nipatie tu hizo picha. Kidogo kidogo ishapigia crew yake kutoka Dandora, you guy.
Awaja tofauti ya kitambo ni waja kitambo ingekuwa asikupatii picha, wacha nikupatie nini.
Eh, Ya kale ka eh.
Yeah. Saizi jo upate ni hizi kamera sijui, I don't know kama zina exist, but kuna unapata raya unaitolea mpaka ile kadi inakataa. Ambia jo vunja hiyo kitu jo. Unacheki.
Ya kitambo kila mtu alikuwa anajua vile nini zinawaka. Zinaitwa zile zilikuwa film.
Ilikuwa ya film ya.
Kwa inajua ukitoanisha hivi inaharibika jo. Nakumbuka vile ilikuwa inachoma jo. Film ilikuwa inachoma.
Tulikuwa tunaambiwa ukitoa kabla before, zile raya za kupiga picha zilikuwa zinatushow before the time yake picha zote zimeharibika.
Kabla. Yeah. Yuko uko unapelekaga, uko ushaipeleka picha kunini wajo?
Nilikuwa nishapeleka za
Kuoshwa.
Yeah.
harusi za
Pale masai za Luthuli stroke, pale Luthuli River Road.
Kodak.
Mm.
Zilikuwa mob. So shop za kuosha nini? Picha ya hizo.
Kodak hizo. Nilikuwa kuna moja ilikuwa ya harusi na moja ilikuwa ya mazishi.
Okay, what happened to such places?
Ziko mpaka
Ziko. Yeah.
Wanaosha nini?
hizo ma studio.
Mm.
Unless wanaosha pesa, you get.
Hizo sasa siku hizi si ni ma studio za kupiga picha.
Yeah, no, shit.
Zi, si ndio sasa saizi si wanapiga picha digital.
Yeah, digital, yeah.
Mm.
Yeah, but sasa what happened to nanga ile kitambo kulikuwa mpaka na mashini ka dark room fulani
Mm. Mm. You guy.
kala ungefungua hata mlango kiraya, unajua hivyo?
Na sasa hiyo ni passport photo.
Yeah. Ige kuna maji safi pale, alafu unajua hiyo time kuna maji safi siku za Moi ilikuwa ni shida. Ige. Yenyewe technology. Technology change sana.
Tulikuwa tunaenda hapo kuziosha you guy. Na hiyo kuziosha pia bado ilikuwa tuna maishu.
Yeah.
Sababu ulikuwa unapata sana sana zilikuwa picha 36 ama 24.
Mm.
So unapata kwa hizo 36 kama 10
Kuna zile zimechomeka.
Mm.
Yeah.
Yeah.
hazionekani poa you guy. Either ni bright imechoma kabisa ama ni dark.
Mm. Wewe si ulikuwa unachoma zote?
Yeah, jo.
35 you guy.
Yeah, you guys tuko tunachoma. So hiyo nini? Ni law gani?
Ni Data Protection Act ya nini 2019.
Yeah, so hiyo Data Protection Act you guy.
That is article 31 CND.
Yeah, inasema kuwa mtu asipigwe picha kiholela holela.
Mm.
But sasa ukipigwa picha kiholela holela inamaanisha nini? Gava inaweza nini? So hii rule wanaambia wasee hiyo wameanza kuweka kwa mlango. Tukigo back to your data, I don't think it protects them.
Mm.
Kwa sawa, we nipige picha as long as utapost. Yeah, we nipige picha. Unataka kuniambia, hey, nipige as long as you don't expose me.
Mm. Mm.
Yeah, because watu wanavunja familia, you get.
Yeah.
Hey, you guys, zimevunjika.
Uko hapo tu mnapendana na bibi yako jo, hata mmeshikana, mko romantically mmeshikana. Alafu unajua kuna raia zimemarika ile kabla jua wife avue ngota jua waga ni serious jo.
Mm.
Alafu raia ni faithful, imekuwa faithful 6 months. Imengoja.
Mm.
Siku wife amekubali jo. Niko like, hii ni nini? You guy, it's nah.
And then unajua kuna club pia bado zinajulikana na raia quote unquote sababu ya biashara huendelea hapa.
Mm.
Yeah.
Club mingi sana biashara huendelea pale ni biashara isiyo ya kiraya.
Yeah.
Sasa imagine club kama hiyo and then picha yako. Rapcha amekula pose moja pale. We thank our faithful customer. You guy.
Yeah.
Salute you.
I salute you.
Juu kuna maklab zile watu wanajua nini wageniendelea ndani.
Yeah.
So I think gava imefanya poa sana kustep in you guy.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Lakini juu kuna yenye hata ukipigwa picha hiyo place, we just know
Kustep in kutu protect jo.
Yeah.
umeenda huko kutafuta nini.
Yeah. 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 Yeah.
These joy clubs, eh?
Yeah, nimesema it's not every club that people go looking for drinks and music. You get.
Yeah.
You get me mnanijua kabisa. I have music in the house. You get. Eh? And I'm my own in the house of my own DJ. I play what I like. Pale mwingine some other dude is playing me music. Nimekuja hapo juu ya tabia za kihuni, sitaki picha. Alafu you guy, picha za siku hizi. You guy, kwanza za clubs. Ushai notice?
Mm.
Damn, kuna kuwaga na ile raya jo best yako jo, Gaza King.
Mm. Yeah.
Pata jo dem ametandikwa picha, yani unaona kiero. Unaona vile nawaambia jo, unaona kiero, nataka tu kukier. You guy unacheza, you guy.
Yeah.
Ni clear kabisa.
Ni clear jo.
Hata huwezi jitetea useme si wewe. So wacha tucheki vile hii story itaenda. But sasa you guy, wacha tukuuliza, ukienda kwa club una hiyo picha imeandikwa we can take your photo, unaingia tu bado?
Ah, you guys ingi. Wa, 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 wa. Siwezi jaribu you guy.
And if they take your photo going away, walking away, you go.
You guy. Hiyo nayo tunamaliziana tu kwa DCI you guy jo.
Yeah, yeah.
Tunamaliziana tu kwa DCI because unajua hiyo we are going to take your images na blah blah blah.
Yeah.
Hata dem you guy anaweza kataa. Unajua unaweza kuwa unaenda na dem na labda mnakatiana tu. Unaona labda hajaingia box. And then sasa Akipostiwa, si unajua vile tu mashori waga anaweza kuwa na raya, but hawajawachana na raya, but ana plan kuachana na raya.
Yeah. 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 You drive a better car, you get.
So unatafuta divine intervention.
Na wewe pia labda uko na mtu wako, hamjawachana, una plan kuachana naye, mmekutana pale, you guy, the new couple in town, mshawekwa hata nyinyi wenyewe mjaposti.
Yeah. Yenye kukatia saizi ni hard, si ndio?
Ni hard, you guy.
Yeah, kukatia saizi ni hard because me, I remember the days, you guy. I remember it like it was yesterday, you guy. There were no smartphones. Phones could not take photos. You guys, phones could not take photos.
Hata joints hazikuwa
Unajua how that's a game changer, you guy.
hata hakuwa na screenshots.
Hakukuwa na screenshots. You guys, ile ma inbox nishaingia hapa jo. You guys, ushaenda kuna time jo nimejipata jo kwa Facebook, nikaona inbox fulani niliingia. You guys, nili unsend. You guys, ushai unsend, uko like, hey, I hope this one has not exposed me orthogonally.
Kwa like
You guys, nili you unacheza jo.
ulikuwa umesema nini?
Ufiti unaweza unsend nini? Unajua Facebook unaweza unsend. You guys, kuna zile ukisha mi kwa naomba sehemu nyete, you guys.
Ni kitu ulikuwa umeomba. Your inquiry.
Siko nachekaga jo, you guys. Yeah.
Alafu najua hizi joints by the way hazikuwa exposed.
Yeah.
Kuna places, restaurants mob ulikuwa unapeleka dem uko like ha, hajai elewa hiyo area before. Saa hizi jo ukiambia tu dem hi jo, kuna ile place ana expect umpeleke.
Yeah.
Nacheki. So pia hizo zimekuwa flooded kwa social media.
I mean,
So kuna ile notion like ukimkatia kuna level fulani, kama ni club anataka kuiva, anataka loft.
You get like ni kudate. Kudate ka ira ya. Yeah, Rapture, you try kuimagine. Vile najua bado we ni una tabia za kihuni. So tuseme umepata na kadem, afu umekambia like let me. Kaka like okay, you just go freshen up. I'm waiting for you. You just leave the lights on. Alafu ukiwa huko kwa bathroom anakuambia Rapture, just come out naked. Guy, alafu kumbe side ingine iko like guys, it's here, I'm here live on Instagram. Yeah, na imetokea iko like December 16th.